Mtazamaji wa Daily News Digital, kile ambacho nakiona sasa hivi huku nyuma ni zoezi la kuaga mwili wa Dr. Faustine Ndugulile siku hii ya leo, na wanakigamboni kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi wao mpendwa ambaye walimpenda kwa kila kitu, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu naye ameweza kumchukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo tupo hapa kwa ajili ya kupata maoni mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo wataendelea kumuenzi Dr.
Studio moja kuhusu magari ya familia. Kama ulipanda gari namba 1, tumia namba 1.
Faustine Ndugulile. Jina langu ni Shununa Haji, endelea kufuatilia Daily News Digital.
Kama ulipanda namba 2, tumia namba 2. Kama ulipanda namba 3, tumia.
Dr. Ndugulile mimi namkumbuka kwa umahiri wake katika uongozi, uthubutu. Nakumbuka mara ya mwisho mwezi wa 4 wakati ule mwenge umepita, tulikuwa naye upande wa Kisarawe tu kule, tulienda kupanda mikoko. Alikuwa anafanya kazi kwa moyo kama yeye, na hata mwisho tulimpokea wakati ule ameteuliwa kuwa katibu, kuwa mkurugenzi kwenye WHO. Tulikuwa naye pale ofisi ya CCM wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu mahiri na viatu vyake ni vikubwa sana, kwamba ameacha mambo mengi sisi wana Kigamboni kujifunza, na ameshatuwekea miongozo ya kwamba wapi tunaelekea kama wana Kigamboni.
Lakini ukiachana na hilo, watu wengi wamezungumza, viongozi mbalimbali jukwani wamezungumza na wamesema kwamba kitu kimojawapo alichokuwa nacho ni unyenyekevu. Hii inatufundisha nini kwa sisi binadamu ama watu ambao tunaendelea kuishi bado?
Kwa kweli kwa tabia ya Dr.
Asante.
Ndugulile ya unyenyekevu, ndio binadamu wote tunavyotakiwa tuishi, kwa sababu majivuno wanasema hayafai.
Studio moja. Afande mkurugenzi msaidizi wa jeshi la polisi Afande Muhidini anatuomba sasa watangazaji ambao tumeanza kuwaleta wa mwisho tuanze kutangulia kwenda mwongozo, wale walioshiriki kwenda kumzika Daktari Faustine Ndugulile kwenye nafasi hiyo, tuanze kutangulia kumpokea.
Na vile vile sisi duniani hapa tunapita, upo leo kesho haupo, lakini ukiishi vizuri na watu ndio unaona kama majukwaa yalivyojaa hapa kwa ajili ya kuja kumsindikiza Dr. Ndugulile, kwa sababu kila mtu ameguswa na uhai wake na utendaji wake katika taifa letu la Tanzania na wana Kigamboni hususan.
Nimeingia bungeni mara mbili. Kuna siku moja niliingia pale, yeye ndo alikuwa anaongea pale siku hiyo. Kwa hiyo nilifarijika sana. Kwa kweli ni mtu tu muhimu sana. Kwa hiyo nimesikitishwa sana, lakini Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Lakini pia wamezungumzia kuhusiana na unyenyekevu wa Dr. Faustine Ndugulile. Tuna lipi la kujifunza kutoka kwake?
Asante, asante sana studio.
Ya, inabidi tujifunze kulingana na yale aliyokuwa anayafanya, ikiwemo unyenyekevu na yale mema yote aliyokuwa akiyafanya.
Basi kwa upekee nafahamu tunatamani tuwape pole familia sasa hivi.
Na ndio maana nimeenda kurekodi wimbo wa kumwenzi kutokana na yale mazuri aliyoyafanya kwa Watanzania.
Kwa upekee nafahamu hilo, tunatamani sana na hakika halizuiliki kwa sababu tunatamani tuwaone tutoe pole, ila
Na yeye ameumiza sana Watanzania na Afrika.
Bwana Faustine Ndugulile tulikuwa naye pamoja kwa shughuli zake zote zile, tulikuwa tumeshikamana kuanzia ubunge mpaka mambo yote anayofanya yote ya kiserikali kwenye mahospitalini.
studio namba 1 tuwekee wimbo wa Wakawaka, yuko hapa karibu hapo.
Kwa hiyo sisi Ndugulile hatuna shida, ila tuna majonzi makubwa kwa kutokewa na kiongozi shupavu, na ndiye ametukomboa sisi jimbo la Kigamboni hili. Saa hizi lingekuwa imekaliwa na wazungu, lakini akasimama kidedea mpaka sisi tukamwamini.
Kwa kweli tumepata masikitiko makubwa wakazi wa Kigamboni, kwa sababu waliutetea sana mji wetu wa Kigamboni. Tulitaka kuuzwa miaka ya nyuma, akasimama mstari wa mbele kututetea. Kwa hiyo tumesikitika, tuna majonzi, tumeumia sana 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 sana, ila hatuna la kufanya, Mungu kampenda zaidi. Ila tunawasihi sana wazazi, watoto wake, mama yake, mke wake, tuko pamoja nao kwa kila jambo, ngazi kwa ngazi, katika mambo yote aliyoyafanya tunayaenzi.